Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa kila mmoja wenu, nashukuru Mungu kwa maisha ya kila mmoja wetu na kwa yale yote ambayo Mungu anatufanyia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, anatuongoza na kututetea na kutupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Yudithi sura ni ya 6, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Baada ya ghasia zilizosababishwa na Akioro kwenye mkutano kutulia, Holoferne jemedari wa jeshi la Ashuru alimwambia Akioro mbele ya wanajeshi wote wa kukodishwa kutoka pwani ya bahari ya Mediterania na wa Moabu, Akioro, wewe ni nani na wanajeshi wa kukodishwa kutoka Efraimu hata ujifanye nabii? Wewe ni nani kututabiria tusiende kupigana na watu wa Israeli ati kwa sababu Mungu wao atawalinda? Ni nani aliye kama Mungu? Nani aliye Mungu kama si Nebukadneza? Nebukadneza atapeleka wanajeshi wake na kuwatupilia mbali watu hao kutoka uso wa dunia. Mungu wao hataweza kuwaokoa. Sisi ambao ndio watumishi wa mfalme Nebukadneza tutawaangamiza mara moja. Hawawezi kusimama dhidi ya nguvu za jeshi letu. Tutawateketeza mara moja. Milima yao itafurika damu yao na mashamba yao yatajaa maiti. Hawawezi kushindana na sisi. Mfalme Nebukadneza, bwana wa dunia yote, ameagiza kuwa ni lazima kuwafagilia mbali, na maneno aliyoyasema hayawezi kuwa yasiyo na maana. Lakini wewe Akioro, uliyekodishwa na Waamoni, wewe ni msaliti. Hutaniona tena hadi hapo nitakapokuwa nimewaadhibu wale watoro kutoka nchi ya Misri. Baada ya hayo, wanajeshi wangu watakuwa kwa upanga. Utakuwa mmoja wao wale watakao uawa. Sasa watu wangu watakupeleka milimani na kukuacha katika mmojawapo wa miji ya watu wa Israeli. Nawe utafia huko pamoja na watu wengine. Usiwe na masikitiko ikiwa unafikiri kuwa hawatashindwa. Nimesema hakuna neno langu lolote litakalokuwa halina maana. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wewe ni nani kututabiria tusiende kupigana na watu wa Israeli ati kwa sababu Mungu wao atawalinda? Tumsifu Yesu Kristo. Madharau. Mara nyingi watu wanatudharau tunapotoa unabii au ujumbe wake Mwenyezi Mungu. Watu wanatudharau na kusema kwamba watasimama kwa nguvu zao, wataona jinsi wa kujitetea, watatumia mbinu zao kuhakikisha kwamba wameshinda. Kuhakikisha kwamba wameshinda. Wanasema jinsi Mungu asaidii, jinsi mbinu zao au nguvu zao za giza zitawapa ushindi. Ndio maana wanatupilia mbali sana mambo ya Mungu au ujumbe kutoka kwake Mwenyezi Mungu.
Niliwaambia na narudia, Israeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, na kama taifa teule usilichezee, usije kupingana nalo, usije kusumbuana nalo. Taifa teule lake Mwenyezi Mungu, taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Mtu mteule au taifa teule linapata ulinzi kila wakati kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe hulilinda. Kwa hivyo usicheze na taifa teule, usicheze na mtu mteule. Hao watu hupata ulinzi mkubwa kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Sasa Akioro, kuna ghasia zilisababishwa na Akioro, lakini zilipotulia, Holoferni, jemedari wa jeshi la Ashuru, alimwambia Akioro kwamba wewe ni nani na wanajeshi wa kukodishwa kutoka Efraimu hata ujifanye nabii? Akioro alikuwa amesimama, anamwambia msifanye hivi, ogopa watu, usipigane na Waisraeli, usifanye hivi. Lakini sasa anamwambia Holoferni, anamwambia kwamba Akioro, wewe ni nani? Je, unajua kuna watu wanakuona wewe ni kitu gani? Ukisikia mtu anasema wewe ni nani, inamaanisha huna maana, hakuna kitu unaweza nifanya. Kuna watu wengi wanapokuangalia mimi na wewe wanasema hatuna maana, hakuna kitu tunaweza tukawafanya. Kwa hivyo wanaweza kutufanya chochote ambacho wanataka, wanatudhalilisha, lakini hawajui kile ambacho umebeba ndani yako, hawajui yale ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwenye familia zetu, kwenye ukoo zetu, kwenye vikundi zetu, kwenye mtaa, kuna wakati watu wanatuona sisi ni bure, lakini hawajui umebeba ujumbe wa Mungu, lakini hawajui ndani mwako Mungu ameweka kitu cha kipekee ambacho hawana. Hawatambui kwamba ndani yako kuna vile Mungu anakutumia tofauti. Hawatambui kwamba ndani yako Mungu ameweka kitu cha kipekee ambacho wao hawana. Ambacho wao hawana. Wanaangalia kwenye ofisi wameshikilia, pengine wanaangalia katika mifuko zao, wanaona tuko vizuri kuliko huyu mtu. Hapa hivyo wanaanza kufikiria jinsi wao wako vizuri ama wanaweza tufanye chochote, ambapo sio. Ambapo sio. Wewe ni nani na wanajeshi wa kukodishwa, kwamba nguvu zako zenye unategemea, jeshi lako la unategemea ni la kukodisha, yani sio lako, kwa sababu wewe ni kitu tu hivi, unaweza kosa hata pesa za kuwalipa kukodisha. Sasa wataondoka upande wako. Hata ujifanya nabii. Tunaposimama, ndio maana huu unapata kwenye mtaa utaambiwa, we mama unajifanya kierere sana na maombi, tutaona maombi yako itakupeleka wapi. Maombi ama unabii ni na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Wanapokuona wewe uko karibu na Mwenyezi Mungu, wanaanza kukurushia maneno kwamba umejiweka kierere kabisa, uko karibu na Mungu kuliko watu wote. Wewe ndio unamjua Mungu sana. Utasikia vile wanasema. Wanataka wakutoe kwenye njia za Mungu. Wanataka waongee, wadunishe mambo ya Mungu, wairudishe mambo ya Mungu chini. Ndio maana utasikia wanakuita hata majina. Najidai wewe ndio Yohane Mbatizaji. Najidai wewe ndio Maria. Kukejeli wa kuita hata majina ya watakatifu ili kufanya kukupiga urudi chini. Usiweze kusimama katika msimamo wa kimungu. Usiweze kusimama katika kazi ya Mungu. Akioro alikuwa amewatabiria kwamba Holoferne na timu yake wasiende kupigana. Ndio maana nasema wewe ni nani kututabiria tusiende kupigana na watu wa Israeli ati kwa sababu Mungu wao atawalinda? Wewe ni nani? Akioro amewaambia ukweli, msiende kupigana na Waisraeli, Mungu wao atawalinda. Anajua nyinyi mnategemea miungu. Anajua nyinyi mnategemea miungu. Hamjaweka imani yenu kwake Mwenyezi Mungu. Hasa ni lazima, kwa sababu Israeli ni taifa teule, lazima tu Mungu alilinde. Lazima tu Mungu afanye nini? Alilinde. Sasa ukija kupigana na timu ya Waisraeli, umekuja kupigana na Mungu mwenyewe, na Mungu hawezi poteza vita. So Akioro aliwaambia msiende. Sasa amewaambia, na huyu Holoferne anajidai kwamba wewe ni nani kuja kutukataza? Kuna wakati hata tumeshauri watu vitu, wamekataa kutufuata. Wanaambia wewe ni nani? Pengine wanaangalia nafasi ambayo umeshika katika jamii. Wanaona wewe sio kiongozi, wewe sio mkubwa, wewe huna hela, wewe uko tu mtu wa kawaida. Wanaona mambo ambayo unawaambia sio ya ukweli. Wanaona hawataishika. Wanaona hawataifuata. Hatuwezi fuata mambo kama haya. Ati kwa sababu Mungu wao atawalinda. Ni hata kumdharau Mungu. Inamaana ukisema mtu ati Mungu wao atawalinda, inamaanisha si awalinde tuone. Holoferne, acha kujidai. Hii roho iko. Kuna watu wengi wanajidai, wao wanakuambia omba tuone huyo Mungu wako atafanya nini. Maanisha wanakejeli wewe, wanamkejeli Mungu kwamba Mungu wako hana nguvu. Mungu wako hana nguvu. Na tuone kama Mungu wako atawalinda. Mungu atawalinda. Wanajua vizuri Waisraeli ni taifa teule la Mwenyezi Mungu. Na kama taifa teule la Mwenyezi Mungu, lazima Mungu atalilinda. Lazima Mungu atasimama na hii taifa teule. Lazima Mungu atatetea hili taifa.
Achana na Waisraeli. Mungu wao atawalinda kwa vyovyote vile. Walipitishwa kwenye bahari ambapo hakuna mwanadamu angeweza hiyo. Walipewa chakula kwenye desert, kwenye jangwa. Waliongozwa. Mungu alifanya maadui zao wakose nguvu, walikuwa wanashindwa tu, Mungu alikuwa anawatangulia kwa kila kijambo. Sasa usijiweke kwa watu kama hawa, utaumia. Utaumia. Unapata watu wana argue, wanajidai kwamba omba tuone Mungu wako atafanya nini. Sikia vile anasema, ni nani aliye Mungu kama si Nebukadneza? Sasa Nebukadneza ni Mungu wa wapi? Kumbukeni alikuwa na miungu zake, miungu za Nebukadneza. Mungu hawezi kubali vitu kama hizi zitendeke. Nebukadneza ni mfalme ambaye alijieka mpaka na naweza fikiria ni Mungu. Na alikuwa ameingiza miungu zake. Anasema ataleta. Ndio unasikia watu wanatutishia maisha, anakuambia nitaenda mahali fulani, nitaleta nguvu zangu utaona. Wacha waende. Hawajui kwamba au wamesahau kwamba mimi na wewe tunamtegemea Mwenyezi Mungu, mimi na wewe tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu atatutetea. Na Mungu atatuongoza. Na Mungu atatupigania katika maisha. Nebukadneza atapeleka wanajeshi wake na kuwatupilia mbali watu wao kutoka uso wa dunia. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wanataka tupotee, tuishe, tusikuweko. Tunawatangazia hali hatari, hawatatuweza. Mungu wetu yuko. Hawatatuweza. Wanataka upotee kabisa kutoka kwenye hiyo kampuni, kutoka kwenye hiyo huduma, mahali penye unaishi, uondoke kabisa. Mungu wao hataweza kuwaokoa. Kuna watu wako na hii roho, wanaamini kwamba Mungu wetu hatatuokoa. Mungu wetu hahitaji msaada wao ndio atuokoe. Mungu atatumia chochote na kutuokoa. Mungu atafanya chochote na hatutaangamia katika mikono za watu wabaya kama hawa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu wao hataweza kuokoa. Watu wanafikiria Mungu hawezi kutuokoa. Kuna watu wanafikirianga hivyo. Lakini wajue kwamba huu mwaka wa 2023 Mungu anaenda kutuokoa. Hatutateseka katika mikono mwao. Wao wakitaka kuja kupigana na sisi waje, lakini Mungu yuko na yuko upande wetu. Hati hawawezi kusimama dhidi ya nguvu za jeshi letu. Jeshi la kidunia, sisi tuko na jeshi la mbinguni. Malaika wanatupigania, watakatifu wanatupigania, nguvu za Roho Mtakatifu ziko hapo, ulinzi Mungu mwenyewe, the divine. Na unataka kupigana na vitu kama hizo. Wewe kichwa chako ni mzuri. Ati tutawateketeza mara moja. Milima yao itafurika damu yao na mashamba yao yatajaa maiti. Haya ndio mambo watu wanatufikiriria kila wakati. Jinsi watatumaliza, jinsi watatuondoa. Hawawezi kushindana na sisi.
Mfalme Nebukadneza, bwana wa dunia yote, ameagiza kuwa ni lazima kuwafagilia mbali, na maneno aliyoyasema hayawezi kuwa yasiyo na maana. Tumsifu Yesu Kristo. Mfalme Nebukadneza ambaye ni bwana wa dunia ameagiza kwamba Waisraeli wafagiliwe mbali, waondolewe. Toa agizo lako kama mfalme wa dunia, tufagiliwe mbali, lakini agizo la Mungu utashangaa ni nani atafagiliwa. Tutaendelea kuishi. Ni mara ngapi watu wamefikiria wametufagia na wanashangaa bado tuko. Watu waache madharau. Sisi tuendelee kusimama katika njia za Mungu. Tuendelee kusimama na kutembea katika kazi ya Mungu. Tutaendelea kufanya kazi ya Mungu. Hata kama wanapanga kutufagia, kutuondoa. Wanataka watuondoe hata kwenye kampuni zao. Wabaki wenyewe ndio wafanye ufisadi wao. Wafanye tu. Wapange tu. Mungu hatakubali tufagiliwe, tuondoke. Mungu hatakubali. Mungu ataendelea kutuongoza. Mungu ataendelea kutupigania. Mungu ataendelea kututetea katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Usiogope. Wanapanga wa kufagia, wa kumaliza kabisa wewe. Usikie kufagiliwa ni kuondolewa kabisa wewe na familia yako. Hawatakuona. Na waekea ulinzi wa kimungu. Ninawaekea ulinzi wa kimungu. Hawatakuona hata kidogo. Hata wakipanga wakufagie watashangaa. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua mara nyingi watu wanaogopa, hawamuogopi Mungu. Kiambia mtu nitaomba nione Mungu atafanya nini, anakuambia enda uombe huyo Mungu wako tuone atafanya nini. Enda, unachelewa, nenda. Lakini ukiambia mtu nakupeleka kwa mganga, wanaogopa. Tumsifu Yesu Kristo. Niambia story, kulikuwa na mahali watu walikuwa wanapita wanakojoa kojoa hapo kwa barabara, kwa geti ya mtu. Huyo mtu akaandika hapo, usikojoe hapa, Yesu anakuona. Watu wakaendelea kukojoa, sianione, sianione. Akatoa hiyo, akaandika ingine, kojoa hapa, nataka kupeleka mkojo kwa mganga. Wakaacha kukojoa. Je, watu wanamdharau Yesu sana. Hapa waliogopa mganga, hapa hawaogopi Yesu. Ile hali Yesu ndio funika, yeye ndio kusema. Kwa hivyo unaposikia huyu Holoferne akiongea vibaya, ni dharau ambalo limeendelea kwake Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanamdharau Mungu kabisa. Unasikia vile wanaongea. Hata ukiambia mtu naenda misa, ndio ikusaidie, naenda parokiani kukaa kwenye ukimya mbele ya Yesu Kristo. Ukishakaa huko unalipwa. Tangu uanze kuomba huyo Mungu wako anakusaidia. Hatutakubali watu waendelee kumdharau Mwenyezi Mungu. Najua tukisali mtaona jinsi Mungu atakavyotenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo alijidai kwamba kuna vile atafanya jeshi lake jinsi litaua hawa Waisraeli. Hauwezi. Kwambia utafia huko. Na anaongea vizuri na uhakika kwamba atashinda. Kwamba nimesema hakuna neno langu lolote litakalo kuwa halina maana. Anajua kwamba maneno yote ambayo ameongea yanaenda kutendeka. Tumsifu Yesu Kristo.
Maneno yote ambayo amezungumza yanaenda kufanyika. Hilo ndio anajua. Hilo ndio anafanya nini? Anajua tu. Msifu Yesu Kristo. Kuna mambo mengi ambayo watu wanaongea juu yetu, wanajua inaenda kutendeka. Kwa sababu kwenye akili zao, kwenye moyo wao wanajua Mungu wetu hawezi fanya chochote. Naomba tumuitishe Mungu. Mungu asikubali kule ambako amedharauliwa. Kule ambako Mungu amedharauliwa. Tunaomba Mungu hizo dharau ziishe. Hizo dharau zifanye ziishe. Na ujue Holoferne alikuwa anaongea hivi na ajui kitakachompata. Tumsifu Yesu Kristo. Holoferne alikuwa anaongea kwamba hawezi fanya chochote. Hasa ukienda kwa Judithi 13, anza kusoma sura ya 13 kuanzia mstari wa 5, inasema hivi. Sasa nani anaongea? Judithi. Sasa ndio wakati wa kuwaokoa watu wako wateule. Unisaidie mimi kutekeleza mpango wangu wa kuwaangamiza adui walioinuka dhidi yetu. Judithi akaenda karibu na tendegu, karibu na kichwa cha Holoferne, akaufyatua upanga wa Holoferne ulioning'inia hapo, akasogea karibu kabisa, akazikamata nywele za Holoferne, akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, nipe nguvu sasa. Kisha Yudithi akainua upanga na kumkata Holoferne mara mbili shingoni kwa nguvu zake zote, akakichopoa kichwa cha Holoferne. Mwili wa Holoferne akausukumia chini ya kitanda na kukivutia chini chandarua. Kisha akatoka nje na kumpa mjakazi wake kichwa cha Holoferne. Mjakazi akakitia kwenye mfuko wa chakula. Tumsifu Yesu Kristo. Holoferne alikuwa anaongea kwamba hakuna kitu. Saa hizi si amekufa. Usicheze na Mungu na usidharau watu wa Mungu. Kwa hivyo tuombe siku ya leo. Najua watu wanamdharau Mungu, wanadharau Mungu ambaye tunamtumikia, wanafikiria hawezi fanya kitu. Naomba Mungu na akatende katika maadui na wote ambao wanatufuatilia katika maisha. Katende watu wajue kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa baraka zako ambazo unatujalia kila siku. Nakushukuru kwamba unasimama na sisi wana Padre Pio kila wakati. Unasimama na sisi ukitupa nguvu ya kukutumikia. Mungu, tunaposali, tunapojitoa kukufuata wewe, kuna watu wengi ambao wanainuka kudharau huduma, kudharau kazi yako, wanasema hauwezi fanya chochote, hakuna kitu unaweza fanya. Wanadharau kazi yako. Mungu, ni wakati wa kutenda, ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kuonyesha ulimwengu kwamba wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu uliowavusha Waisraeli. Wewe ni Mungu uliyewatia wale watu wanne wenye ukoma wakafukuza jeshi kubwa, jeshi kambi mzima ya jeshi. Naomba Mungu ukatende kwenye mahali petu pa kazi, mahali petu pa huduma, kwenye mtaa kule ambako tunaishi, kule ambako Mungu watu wanakudharau, wanafikiria sisi sio kitu. Naomba ukainuke na ukatende. Najua neno lako ni ushindi kwetu. Neno lako ni miujiza kwetu. Neno lako huvunja yote kwetu. Tufungulie njia, tupe kibali na tupe baraka nyingi katika maisha yetu. Yesu, naomba ukatembee na ukatembee kabisa. Usikubali watu waendelee kutudharau, watu waendelee kututesa na waendelee kutufanyia vitu vibaya. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutuongoza, iendelee kututetea na kutupigania katika maisha. Usikubali Mungu hao watu watutese. Usikubali Mungu hao watu waendelee kujipiga kifua kwamba hatuwawezi. Damu yake Kristo iendelee kunena mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunavunja roho za magonjwa, roho za mikosi, roho za kuandamwa kwa njia moja nyingine. Mungu tusaidie, watu wasituandame, watu wasitufuatilie ili kutuharibia maisha. Tunakataa zote yote katika jina takatifu la Kristo. Uwepo wake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu uendelee kuonekana. Wanaotupiga vita, wanaotudharau, wanaotukejeli kwa sababu ya kazi ya Mungu na huduma ambazo tunafanya, Mungu mwenyewe katutetee. Sisi ni Waisraeli, sisi ni taifa teule lako. Tutetee na tutetee kabisa katika maisha. Naombea hawa wana Padre Pio katika maisha yao. Mungu, wanapitia changamoto nyingi. Usiache waanguke, usiache wachoke, usiache wajisikie kuishiwa nguvu. Wainue na wainue kabisa katika maisha yao yote ya kila siku. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee Mungu akatende mambo makubwa katika maisha yetu. Watu wajue kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Hata huu mwaka wa mpya wa 2023 we mwaka wa baraka, mwaka wa ushindi, mwaka wa miujiza mikubwa, mwaka wa kupiganiwa na Mwenyezi Mungu. Mungu atupiganie katika vita zetu zote na tuweze kuwa washindi. Pokeeni ulinzi na baraka kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli tusikubali watu watudharau na Mungu wetu. Tuombe, tupige magoti na kumlilia Mungu na kuambia Mungu akatende jambo. Tusikubali Mungu aendelee kudharauliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga na wapenda nyote.